Ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, karibu sana katika chaneli yako pendwa, chaneli ambayo inakuburudisha, inakupa vitu vizuri na kukuelimisha pia, na chaneli ambayo inakupa update za mastaa mbalimbali nchini Tanzania. Leo tunaenda kuangalia wanamuziki 10 wenye mvuto nchini Tanzania, na moja kwa moja tunaenda namba 10 ya msanii ambaye ana mvuto nchini Tanzania na kupendwa sana na Watanzania na mashabiki wake kwa ujumla. Namba 10 yuko Marioo ambaye katika mtandao wake wa YouTube ana viewers 1,100,600. Hongera sana Marioo, msanii chipukizi ambaye anafanya kazi vitu vizuri, analeta ngoma nzuri, anawaburudisha watu mbalimbali wakiwemo mashabiki wake. Yes, namba 2 ambao wametazamwa sana YouTube na watu ambao ni maarufu nchini Tanzania, mvuto hasa wasanii wenye mvuto mkali, wenye bashasha. Namba 9 ni Lava Lava. Lava Lava ambaye hivi siku za karibuni ameleta chemsha bongo baada ya kuwa karibu sana na mwanadada Lulu Diva, na ikaonekana kuna picha fulani hivi amazing wamefanya ambazo zimewashtua sana mashabiki na wakaleta longolongo na maneno mengi sana. Kama unavyojua mabongo uchokochoko mwingi, yani story mbele mbele, yani za kutosha, na waliongea vitu vingi sana. Lava Lava anaonekana akiwa na Lulu Diva. Yes, namba 8 moja kwa moja ni mtoto ambaye anawafurahisha sana watoto wa Swahilini, lakini ni mtoto mwenye nyimbo kali zenye swaga na nyimbo fulani hivi amazing, lakini ni mtoto mwenye sauti fulani hivi nyororo, sauti nzuri, lakini pia ni mali fulani hivi ya Bilinenga Billnass, mkali fulani hivi ambaye ana swaga fulani kama ziko mbele fulani hivi. Inasemekana kwamba hao watu wawili muda si mrefu wataoana, Nandy pamoja na Bilinenga, na watu tunawatakia kila laheri. Unajua watu wanavyopendana, sisi tunashika majembe kama kawaida, tunaingia tunalima, na mjini hakuna mashamba, tunabaki tu tunalima maneno. Basi Nandy na Bilinenga kama kawaida ni kati ya watu ambao wanapendana sana, lakini Nandy ameonekana yuko vizuri sana kati ya wasanii wenye mvuto na kupendwa zaidi. Nandy YouTube ana viewers 2,500,000. Namba 7 anashika mkali mwenyewe Baba Tessy Chocolate au mkali mwenyewe Aslay. Kumbuke kwamba Aslay na Tessy Chocolate ni kati ya watu ambao walikuwa na mahusiano ya karibu sana, lakini kati ya watu ambao wanapendana sana. Juzi Tessy Chocolate alipokuwa anaulizwa kati anampenda nani, alisema Baba Aslay, na akaambiwa kama anapewa tiketi ya kwenda Dubai ya kwenda kutembea, basi kati ya wasanii wa kiume atamchagua nani? Basi alisema anamchagua Aslay. Hiyo haishangazi kutokana kwamba Aslay ni kati ya wazazi au ni kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine washadate na Tessy Chocolate na kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo Aslay, yes, mbaba ameshika nafasi ya 7 kati ya wanaume wenye mvuto, lakini akiwa na viewers ya milioni 3. Yes, si mchezo, si haba babu. Namba 6 ni Alikiba. Alikiba ana sifa moja kubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Ni kati ya mtu ambaye kwanza amekaa kwenye game kwa muda mrefu sana. Ukiacha kukaa kwenye game kwa muda mrefu, lakini Alikiba ni kati ya watu ambao wamekuwa mahandsome kwa muda mrefu sana bila kuchuja. Kwa sisi ambao tunamfahamu Alikiba kutoka miaka nenda rudi, amekuwa ni kati ya wasanii ambao wameimba miaka na miaka. Sisi tunamkumbuka Alikiba kutoka kipindi kile anaitoa nyimbo ya Cinderella, lakini Alikiba pia tunamkumbuka kutoka kipindi kile anaimba nyimbo ya Usiniseme, na amezidi kuwika na amezidi kutoa vitu vikali. Na hivi siku za karibuni Alikiba ametoa wimbo wa So Hot, wimbo ambao unaonekana unazidi kutrend na wimbo ambao unaonekana uko juu sana. Alikiba kwenye mtandao wake wa YouTube ana viewers 3,600,000.
Namba 5 anashika msanii Zuchu. Zuchu ni kati ya watoto wadogo sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia ni kati ya wasanii ambao wamekuja kwa muda mfupi sana, lakini wamekuja na mafanikio ya hali ya juu sana. Zuchu anasemekana kwamba ni kati ya wasanii ambao kwa mwaka huu wamewekewa uwekezaji mkubwa sana. Sallam SK amefunguka na kusema kwamba kama mtu yoyote promoter atamhitaji Zuchu kwa kazi yoyote kutokana na uwekezaji waliouwekeza, basi itabidi atoe milioni 20. Kwa hiyo kama unataka Zuchu akufanyie kazi yoyote ile kwa muda wa siku mbili, siku moja au show moja nzito, basi uwe na mtonyo wa milioni 20. Sio jambo la kitoto, sio jambo la kilele mama, lakini unapozungumzia mambo ya pesa ujue unazungumzia pesa. Unapozungumzia uwekezaji ujue sio jambo la kimama mama au sio jambo la kucheza cheza. Uwekezaji watu wametupia mtonyo na inatakiwa mtonyo utoke pale kwenye walitupia mtonyo. Basi ndio hivyo, Zuchu amekuwa ni kati ya wasanii gharama, ni kati ya wasanii ambao uwekezaji wao ni mkubwa sana katika nchi yetu hii ya Bongo. Lakini Zuchu ni kati ya wanadada ambao wanaweza kuimba nyimbo za aina zote, wanaweza kuimba reggae, wanaweza kuimba blues, wanaweza kuimba bongo flava, wanaweza kuimba taarabu. Lakini Zuchu ni mtoto pekee sana kutoka mwanamama Khadija Kopa, mwanamama wa mipasho, mwanamama ambaye amekuwa na mziki huu wa Bongo miaka nenda miaka rudi, mwanamama ambaye anaheshimika sana kutokana na kazi zake kukaa kwa muda mrefu sana, na inasemekana kwamba Zuchu alipata elimu yake India. Kwa hiyo si mchezo mchezo, ukitaka kwenda kule mzee baba lazima ujipanga. Na namba 4 tunamzungumzia mtu mkali sana, tunamzungumzia mtu ambaye kwa namna moja au nyingine mziki umemkaa. Tunamzungumzia mtu ambaye hawezi kubipu kwenye mziki, yani tunamzungumzia Mbosso. Kabla ya kumzungumzia Mbosso, tulisema Zuchu YouTube ana viewers milioni 6,700,000. Mbosso Khan, muhindi wa Kiafrika, muhindi wa Kiafrika, muhindi wa Kusini kama watu wengi wanavyopenda kumtaja, ni kati ya wasanii ambao kwa namna moja au nyingine wana mvuto sana kwa kina dada. Lakini licha tu ya kuwa na mvuto wa kina dada, Mbosso anaimba nyimbo zinaimbika sana kwenye masherehe, hasa wale wanaopenda, yes, wale wanaopendana. Lakini pia Mbosso ni kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania. Kwa ninapozungumzia wasanii kwenye nne bora, basi Mbosso hawezi kukosekana. Mbosso, yes, hivi siku za karibuni tulimuona akionyesha mjengo ambao amewajengea wazazi wake, baba yake na mamake. Ni mjengo ambao walipewa kutoka kipindi kile wanaimba ya Moto Band, lakini Mbosso ameumalizia ule mjengo hatari sana na kuwaachia wazazi wake waishi kule, nyumba ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 60. Sio jambo la mchezo kweli, mziki unalipa. Mbosso safari hii ni wa moto ashikiki, na Mbosso safari hii anafanya vitu vya moto, na Mbosso ni kati ya watu au wanamuziki wanaopendwa sana na wakina dada kutokana na staili anayocheza na staili anayoimba. Jambo la kushangaza kuhusu Mbosso ni kwamba ni kati ya wasanii wenye watoto wengi sana, lakini Mbosso alivyokuwa anahojiwa na vyombo mbalimbali vya mtaani akasema kwamba yuko tayari kuoa hata wake 20 kwa sababu uwezo huo anao. Yeah, thank you so much for watching. Na sasa hivi tunaenda kwenye tatu bora. Tatu bora tunaingia namba 3, tunaingia ni mkali Harmonize Amonenga. Kabla ya kuingia kwa Harmonize Amonenga, tukumbuke kwamba Mbosso ana viewers milioni 7 YouTube. Yes, mkali Hamu Bongo sasa hivi hakuna tuzo. Kwa hiyo H Baba aliamua kumpatia huyu mwanamuziki ambaye ameshika nafasi ya tatu. Harmonize ana historia nzito na historia ya upambanaji. Kumbuke kwamba ni kati ya watu ambao wanatokea kwenye familia za dini sana, ya kidini. Lakini Harmonize aliamua kuingia kwenye muziki kutokana na kuona kwamba ana kipaji cha muziki, ukiacha kipaji chake kingine cha kucheza muziki, cha kucheza mpira wa miguu. Harmonize akaingia katika lebo ya WCB na kuonekana yuko vizuri. Tunaposema mtoto akikua, akifika umri fulani, basi na mbidi naye ajiachie afanye mambo yake. Ndicho alichokifanya Harmonize baada ya kuonekana kwamba anazidi kukua sana kwenye muziki, ilibidi ajiachie sasa na kufanya mambo yake. Harmonize Alivyokuwa WCB alikuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Jacqueline Wolper, lakini baadaye alikuja kupata mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Sara TZ. Ni kati ya wasanii ambao wanakuwa na mahusiano na wapenzi wachache na kuyadumisha. Anasema mahusiano yake ya watu wawili yamemtosha, na sasa hivi amefunga ndoa na mwanadada Sara TZ, mzungu huyo, mzungu kutoka nchi za wazungu, mzungu ambaye anazidi kumpepelea kaka yetu, anazidi kushine. Na sasa hivi inasemekana kwamba kati ya wasanii ambao wanajituma sana na wanafanya kazi kwa bidii, basi Harmonize yupo na anajitahidi kuzidi kusonga kuliendeleza. Kundi lake linaitwa Konde Gang. Konde Gang ambayo sasa hivi siku za karibuni alimsaini msanii kutoka Nigeria ambaye anaitwa Skales, lakini pia amemsaini msanii kutoka Tanzania ambaye anaitwa Ibra aka Chinga. Msanii Harmonize ni kati ya wasanii ambao wanafuata nyando nzuri sana za wasanii wa Kongo kwa kutafuta kampuni, kwa kutafuta watu wa kuwaendeleza, lakini kwa kufanya kazi na watu bila kung'ang'ania kufanya kila kitu yeye mwenyewe. Namba 2 tunakutana na Mnyakyusa. Yes, Harmonize ana viewers milioni 16. Lakini namba 2 tunakutana na Mnyakyusa. Mnyakyusa huyo anayefahamika kwa jina la Rayvanny. Rayvanny kati ya wasanii ambao kwa kifupi yes, wamebase sana kufanya kazi nje ya nchi. Ukiangalia Rayvanny ni kati ya wasanii ambao wanaangalia maono makubwa ya mbele zaidi. Rayvanny kati ya wasanii pia ambao wanaangalia kufanya featuring na watu wenye umaarufu mkubwa zaidi, na ndio maana ukiangalia Rayvanny unaweza ukamchukulia kawaida sana, lakini kwa mziki wa Rayvanny wabongo wengi wanaweza wasiuelewe kama wanavyoelewa mziki wa Mbosso, lakini kwa watu wenye maono ya mbali wanajua Rayvanny anafanya kitu gani. Sana kaka yetu huyo Mnyakyusa kutoka Nzovwe Mbeya pale, kwa kufanya kazi kubwa sana ya kuendelea kushikilia Bongo Flava, hasa kufahamika mziki wetu kupitia level za juu sana. Kumbuka kwamba Rayvanny kati ya wanamuziki ambao nao wametulia sana na wapenzi wao. Rayvanny na Fahyvanny ni kati ya watu ambao wametulia, japokuwa kulikuwa na tetesi kwamba Rayvanny anatoka na Nana na kuendelea, lakini hivi siku za karibuni tunaona Rayvanny na Fahyvanny kwenye sherehe mbalimbali wanakuwa pamoja na wanazidi kupendana. Big up sana Rayvanny Mnyakyusa ambaye unawakilisha vizuri Wanyakyusa huko Mbeya, lakini unawakilisha vizuri pia ya Bongo Flava na Watanzania kiujumla kwa kufanya vitu ambavyo vinaleta mtetemeko nchini Tanzania na kuendelea. Namba 10 au namba 1 ambayo namba 10 kutoka mwanzo, kumbuka kwamba Rayvanny ana viewers milioni 19,400,000 YouTube. Nambari 1 kwenye wasanii wenye mvuto sana nchini Tanzania tunakutana na mtu ambaye anaitwa Babalao. Babalao aka Simba ni kati ya watu ambao wanakubalika sana nchini Tanzania, lakini licha tu ya nchini Tanzania, lakini pia ni kati ya watu wanaokubalika kimataifa kwa kufanya mziki wetu uendelee kusonga juu sana. Diamond Platnumz tunaweza tukamuelezea mpaka kesho asubuhi, lakini tusipate kumuelezea vizuri. Ni kati ya wasanii ambao wanatokea katika familia ya chini kabisa. Alilelewa na mama yake, na mama yake alipogundua kipaji chake alizidi kumpa mafunzo mbalimbali na kumnunulia kanda mbalimbali na kukuza kipaji hicho. Na Diamond alianza kwenye mafanikio kwenye mziki akiwa mdogo sana. Akiwa mziki mdogo sana alitoa nyimbo za Tandale, Mbagala, alitoa wimbo kwetu Mbagala, akaja kutoa wimbo nyimbo nyingi sana. Lakini Diamond Platnumz hivi leo tunavyozungumzia ni kati ya wanamuziki ambao anawika na wimbo wake unaofahamika kwa jina la Maboko alioshirikishwa pamoja na Rayvanny Mnyakyusa kutoka Mbeya. Shout out Ndugu mpendwa mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutuangalia na asante sana kwa kuendelea kuangalia TV yako hii pendwa. Na leo tunaishia hapo tukisema kwamba Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wameishia na wametuonyesha kwamba ni kati ya wasanii ambao wana vipaji lakini pia wenye upendo wa kuwavuta watu wengine. Hadi leo hii Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wameleta ajira mamilioni kwa mamilioni ya Tanzania. Kuna jamaa yangu mmoja hadi leo anamkubali sana Diamond baada ya kuonekana Diamond, kupitia Diamond amefanya vitu vikubwa sana. Hongera sana Diamond, tunahitaji watu kama kina Diamond Platnumz, watu kama kina Mariam Kanumba walioiwakilisha nchi yetu kimataifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment kwenye TV yako pendwa Bongo Connect. Tutakuwa tunakupa habari pindi tu zitakapokuwa zinatufikia. Thank you very much for watching.